Wakati mmoja nimemaliza hutuba yangu, nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi, tukiwa katika At-Tabur Assembly, mstari kwa lugha ya Kiswahili, alikuja bwana mmoja. Alipokuja yule bwana akamface mudiri wetu, yani mwalimu mkuu. Yule bwana ukimwangalia uso umevimba, macho mekundu, amelia sana. Akaja akamwambia, shekhe, nimekuja, nimeona hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia isipokuwa wewe. Nimesikia sana wewe ni rahimu, ni mtu mwenye huruma. Haya, una tatizo gani? Nimefiliwa na mamangu mzazi. Sasa alikuwa unahitaji nini? Mimi alikuwa anahitaji angalau niweze kupata sanda ya kwenda kumstiri mama yangu mzazi. Yule akamwambia sawa, subiri pale inshallah. Sasa kule chuoni kuna sanda maalumu zimeandaliwa kwa wale wenye kusaidiwa. Sasa yeye fikra zake na mawazo ya kwamba kuna kitita cha pesa atapewa. Tuelewana vizuri eh? Yule shekha akamwambia kaa hapo, akatumana yule ambaye anahudumia store kule, hebu nenda kule store ukaniletee sanda ya mwanamke. Yule bwana akaenda store akaja na sanda bwana. Alipokuja na ile sanda pale anakabidhiwa, anasema hapana shekhe, mimi alikuwa sitaki sanda. Ah, wewe si umesema lau ukipata sanda ya mamako itakuwa sahihi? Sawa, lakini mimi alikuwa anahitaji pesa. Yaani hapa moja kwa moja mtu anamuua mama yake kwa uongo mwenye kuuzua, ili mradi apate nini? Lukmatul aish, tonge la maisha. Na watu hawa wapo hawapo? Mtu anakuja, shekhe, wallahi mtoto wangu ameanguka shekhe, amevunjika mkono hivi, nakwambia natakiwa nimpeleke Mama Lucy angalau akafanyiwe x-ray, aangaliwe mkono umevunjika vipi. Wallahi ukija ukifanya utafiti baada sasa ya kumpa, pengine ni mtu unamjua, ukampa shekhe, x-ray inakwenda ngapi? Ah, wewe nipe tu hata 2000 ama 3 itanisaidia inshallah. Na wewe kwa haraka haraka ili akamuwai, wafanya nini? Waingia mfukoni wampa 3000. Yule bwana huyo amepotea. Sasa kesho ukakaa na ukafikiria, ah, kuna haki ya Muislamu mmoja hivi. Ni ipi? Pindi anapokuwa mgonjwa atakiwa umtembelee mgonjwa, sio? Basi ukakumbuka, ukaenda mpaka kwa Sheikh Isa bwana. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na hivi ndio sheria eh? Sio unasimama mlangoni kaka hodi wenyewe huko, hakuna kitu kama hicho. Unagonga mlango kisha unatoa salamu alaikum wa rahmatullah. Baada ya hapo shekhe, nimefungua mlango shekhe. Baada ya kufungua mlango nikimwangalia ni yule bwana alonipa 3000. Pindi nilipomwambia mtoto wangu kavunjika mkono ili nimpeleke hospitali, jamaa kaingia ndani. Sheikh, hali yako bwana? Alhamdulillah. Za masiku alhamdulillah. Ah, nimefikiria nikakumbuka kuna yule mtoto aliyevunjika mkono, nimekuja kumuona Sheikh. Yule mtoto yuko wapi? Wallahi mtu muongo utamjua kupitia uso wake. Kwanza ule uso utajawa na haya sasa, yani atakuwa kuna kitu fulani unamuona katayari, yani ukimuona hajui la kusema ni lipi, ataanza kubabaika. Ah, wajua baada ya kutoka kule hospitali nilimpeleka kwa shangazi yake. Hivi ninavyokuambia, kwa shangazi gani shekhe?